Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaona kana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia.
Acha ni
Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi?
Ah, Gody sasa ni nini?
Hiyo unaona nataka kufunga na baba tena ananyang'anya simu cha huyu jamaa.
Ah, Gody achana na mtoto wenyewe bana.
Chana na yeye. Chana na yeye. Gody, wacha ujinga.
Ah, Gody.
Mama alikuwa wapi muda wote nikitesekea huku mama
Gody.
Sasa ni mimi nilikutesa.
jamani.
Ah.
Chana na yeye.
Mbona anakuja leo na mimi nimeteseka muda wote mama walai.
Chana na yeye. Kaa chini, tulia. Hebu tulia. Tulia. Hebu tulia.
Apologize gani hiyo?
Lakini ni mambo.
Gody si umeambiwa pole.
Pole. Hebu mshikeni.
Jamaa muda wote.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Jamani, hiyo miaka yote mama.
Ebu keti,
hebu kaa
Nimeng'ang'ana.
keti Gody.
chini, kaa chini Gody.
Gody si unyamaze tu. Just for once.
Kaa chini.
Nyamaza.
Tuongee.
Lia kama unataka kulia.
Najua uamini.
Lia kama unataka kulia.
But those are the results.
Lia.
Hey, Mungu wangu guy. So kujifungia huko inasaidia nini Gody?
Sema jamani, miaka yote nimeng'ang'ana na kazi.
Hiyo miaka yote. Na sasa hiyo miaka yote unataka kuimaliza na siku moja.
Hiyo mtoto nimemshughulikia miaka yote mama, jamani, nataka ni wewe. Unipe pesa yangu niende tu nyumbani.
Sasa ukienda nyumbani, unaenda kutokelezea mama yako ukikaa hivi Gody? The last time you see your mom, ni kama miaka 2 imepita. Unaenda kumtokelezea hivi ukiwa na machozi Gody?
Unipe pesa yangu niende.
Man up kidogo, man up kidogo tu.
Unipe pesa yangu mama, niende nyumbani.
Mi pesa yako sijakataa, pesa yako nitakupea Gody. Pesa yako nitakupea. Huwezi kaa hapa kwangu. Pesa yako nitakupea, lakini cha muhimu ni unaenda wapi kwa mzazi ukikaa hivi Gody? Kwa mzazi ukikaa hivi,
Mama, nipe tu nijitafutie maisha ingine.
maisha ingine lazima utatafuta na utayapata.
Itakuwaje mam jamani, itakuwaje mtoto si wangu mama? Hata kama ni wewe mam jamani.
Kaa ishafanyika hivyo, unataka tufanye aje?
Aya, mnipe pesa yangu mimi niende mam nyumbani. Sina ubaya na wewe. Mnipe tu pesa. Mlikuwa mmenionyesha pesa yangu, mnipe niende mam.
Sasa wewe utasaidika aje?
Gody, hata nikuulize, we nikuulize, huyu mtu unaweza muaminia atasafiri?
Haiwezekani.
Mimi nitasafiri mam, mnipe tu pesa yangu mimi nitasafiri.
Huyu mtu hata kama ni mimi? Gody, ile kitu siwezi fanya, pesa yako nitakupea.
Nipe mimi nitasafiri.
Lakini huwezi safiri ukikaa hivi.
Mimi nitasafiri mam, nitasafiri. Mnipe tu pesa yangu.
Huwezi.
Mimi nitasafiri mam.
Au utasafiri.
Mnipe uone kama sitasafiri mam, nitaenda nyumbani. Mnipe tu pesa yangu mam, sina ubaya na nyinyi. Mnipe tu pesa yangu.
Sasa nikuulize,
Mnipe kwanza pesa yangu ndio uniulize mam. Mniekelee tu pesa yangu hapa mniambie niende. Mkinipea pesa yangu nitaongea mam, mnipe tu pesa yangu. Mtoto si wangu. Ala, mnipe tu pesa mam. Sina ubaya, mnipe tu pesa yangu mimi niende.
Okay, pesa yako na DNA ni nini imekukasirisha? Ni pesa yako unataka ama ni DNA? Si DNA
Sasa mtoto si wangu.
mimi kama unalia hivi vyote nisikulipisha DNA, sitakulipisha sawa.
Mam, mtoto si wangu. Alafu pesa, mnipe pesa yangu mam, mnipe tu. Naomba tu pesa yangu mimi niende. Mimi nimechoka.
itabidi umpatie tu hiyo pesa.
Mtoto si wangu, sina kazi. Mnipe tu pesa yangu.
Itabidi tu umtafutie hiyo 50,000 eh?
Siku mnipe ndio hii 1000.
Huyu ni vizuri uligharamika ukatumia hiyo DNA.
Imebaki 49. Mnipe tu pesa yangu.
Si umelipa DNA?
Mnipe tu niende.
Nishalipa.
Ushalipa DNA? Huyu anakudai 50,000.
49 si 50 ndio hii 1000. Imebaki tu 49,000 niende. Mimi nimechoka. Mnipe tu pesa yangu mama. Sina ubaya.
We, Mungu wangu. Hey.
Mtoto si wangu, sina kazi, sina nini, sina pahali pa kukaa, nalala kwa vibanda. Mnipe tu pesa yangu mimi nijishughulishe mama.
Na unalala kwa vibanda kwa nini na hii nyumba iko hapa Gody?
Siwezi rudi hapa mama, nipe tu pesa yangu niende mama.
Nimekufukuza.
Tafadhali nakuomba.
Pesa yako nitakupea.
Nipe tu pesa. Mnipe tu mama.
Kitu moja. Nikuulize, nilikuwa na deni yako pesa ngapi?
50,000.
Nilikupea 70,000.
Asi ilikuwa 124.
Sasa 124 4 imetoka.
Ukanipea 120,000 ukanipea 70, imebaki 50,000.
Ikabaki 50.
Ndio hii 1000 umenipea inabaki 49.
Na sasa nikuulize, kweli kweli unaona pesa yenye naweza kakunyang'anya ni hiyo?
Mnipe tu pesa yangu niende. Ah, nipe tu niende nyumbani.
Nimewahi kakunyang'anya pesa yako mimi?
Hujawahi, ulinipea 70, nipe tu 49 niende nyumbani. Sina ubaya mama.
Haya, Gody, mi pesa yako nitakupea. Na sijakataa, pesa yako nitakupea. Lakini hata nikikupea hiyo pesa saa hizi, siwezi ruhusu uende nyumbani ukikaa hivi.
Sasa nitabai manguo, si unipe niende nibai manguo niende.
Manguo hata unajua kwenye unachukua huko juu. Hata ukitaka kwenda enda tena uchukue, nitalipa hizo madeni vile tu nakulipa, sina shida. Lakini sasa nikuulize, cha muhimu hapa, shida ni pesa au shida ni DNA?
Mama, nipe tu pesa yangu.
Ongea tu kama mwanaume.
DNA ishafanyika mama, na watu umeona mtoto si wangu. Nimelea ya kutosha mama. Mimi kenye imebaki kenye nyuma na mbele ni pesa yangu niende zangu.
Unajua kule
Sina ubaya mama.
sasa nikuulize tu, nikikupea pesa yako utasahau kulikuwa na boma kama hii, utasahau kulikuwa na watu kama sisi.
Niende tu. Nitakuja siku moja kutembea mama. Nipe tu pesa yangu niende. Mimi nimeachana mambo ya mtoto. Venye imetoka imetoka. Lakini mnipe pesa yangu niende peke yake.
Pesa yako si unajua pale juu penye nilitoa kwa pharmacy.
Najua, lakini mbona mlinipea 1000 na nimeona mmekuwa na pesa mama. Mnipee pesa yangu tu niende. Kama unataka kukula, hadi kama unataka kukula mimi niende mama.
Sasa hiyo pesa yenye una shida hapa ukiitisha. Na mimi nakuuliza hii pesa yenye una shida ukiitisha hapa, unafikiri hiyo pesa inatoshana?
Kama mtaelewana nyinyi mtaniambia. Mimi sababu nataka kuacha hapa mniambie.
Eh?
Mimi nipe tu mama pesa tu.
Hapana. Gody, kuna kitu moja nilikwambia na Gody unarudia tu hiyo mambo tu.
Hakuna kitu nataka, ni pesa yangu tu. Pesa yangu tu. Pesa yangu mama.
Pesa yako tu, pesa yako nitakupea. Hiyo pesa ingine si unajua penye nilitoa ukaenda ukachukua? Si unajua?
Mama inaniuma aki. Aki inaniuma.
Mimi sikuumi. Ngoja kwanza, nisikilize kwanza. Ukinisikiliza tunatoka hapa tunaenda kuchukua pesa yako. Na ukichukua hiyo pesa yako hakuna mahali unaenda, utarudi hapa ukule, ulale. Kesho jitayarishe. Huyu kijana mwenye anachota huku maji anaitwa nani? Atakufikisha town kesho. Sawa? Si kijana hapa ni rafiki yako? Akufikisha town kesho uende nyumbani. Na ukifika nipigie simu. Lakini kwa sasa sikiliza vile nataka kukwambia. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa Gody? Gody, huwezi kaa hapo ukilia pesa yangu, pesa yangu. Mimi sijakataa na pesa yako. Mimi pesa yako siwezi kataa nayo. Pesa yako nitakupea. Safari ni ya kesho, hata si ya saa hizi. Gody, lia, kulia ni sawa. Lakini huwezi nirukia hapa pesa yangu, pesa yangu, nipe pesa yangu, nitafungua mlango, pesa, pesa, pesa. Pesa nitakupea. Hata hiyo ingine nilikupea. Hakuna yenye hata unaweza calculate nini ulifanya nayo na ni sawa, pesa ni yako.
So nipe tu pesa yangu mama niende. Sina ubaya. Nipe tu pesa yangu mama.
Haya, kabla uende bukuja, kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Nipe tu pesa yangu mama niende.
Pesa yako nakupea. Gody, pesa yako nakupea. Na pesa yako unatoka na mimi saizi hapa jioni. Twende tuchukue huko juu.
Sikani unataka kuniambia mama, niambie niende na pesa yangu.
Kuja.
Si unipe tu pesa yangu mama.
Chenye nakwambia haikuhusu wewe peke yako, hebu tupite hii. Weka pesa yako kwa mfuko, hiyo ingine pia utaweka kwa mfuko, twende. Na uache kulia. Maana
Umesikizana?
sasa kuja huku mimi nimalizane na yeye. Pesa yako nitakupea huko juu, tutaenda kuchukua.
Si unipe tu pesa yangu mama niende. Sina ubana, nipe tu. Mama, wewe ungepitia kenye napitia. Mtoto si wako, pesa yako hujapewa, hauna pahali pa kulala.
Na mimi pesa yako sijakataa kukupea.
Unalala kwa vibanda, hauna kazi.
Na nakuuliza unalala kwa vibanda, nani ulala kwa ile nyumba?
Mama Brenda, umesikia amesema nitoke, nikifungue mlango nitoke. Ama hujasikia kenye amesema?
Wewe ona wewe.
Nawezaje kuja kulala hapa mama? Si ndo huyu amesema nitoke. Si unipe pesa yangu niende.
Ona vile mnafanyanga nyumba yangu.
Nenda kaa huko. Weka hapa. Kaa hapa. Kaa hapo.
Gody. Gody. Godrix. Kila kitu huhappen kwa hii dunia. Na hakuna kitu yenye huhappen bila sababu. Kila kitu ina sababu ya kufanyika. Si wewe wa kwanza, si wewe wa mwisho Kupata wewe ulea mtoto mwenye si wako. Hiyo isikuume sana. Hizo ni vitu zenye zimekuwa kwa hii dunia. Sawa sawa. It's okay to be fooled once, but shame on you to be fooled twice. Now umechanuka.
Sasa mama unasema nini? Fooled twice. Mimi ni mjinga.
You have been fooled once.
Hata kama sijui kizungu ma'am, I'm a fooled too. Sijui twice ama nini ma'am.
You have been fooled one. You are not a fool.
Mbona unasema I'm fooled twice?
Utakuwa fool siku yenye utakuwa fool.
Mimi ni mjinga mara mbili ma'am.
Mi nimekwambia
Ma'am, uko na pesa yangu na bado unanitusi ma'am.
Pesa yako utapewa.
Na mbona nasema mimi hata kama sijui.
hebu leta hii namba ya simu.
Hiyo nimeelewa. I'm a fool twice ma'am.
Mimi nimekwambia mtu anaambiwangwa you are fooled once. It's okay. That's general. Kila mtu.
So sasa nimerudia nikakuwa fooled twice ma'am.
Utakuwa mjinga ile siku utakuwa fooled once again. You will be a fool.
Ma'am, na pesa yangu na bado unanitusi ma'am. Na unajua kenye napitia.
Najua
Ati mimi ni fool twice.
you are fooled once.
Ati mimi I'm fooled once na nikakuwa
Hapa
Hebu achana na huyo mtu.
fooled twice ma'am.
sikiza.
Achana na yeye.
Hapo kuna maneno nimesikia. Nataka Brenda tuambie vizuri. Kuna maneno nataka usikize wewe. Pia inakuhusu.
Na ananitusia nini?
Nyamaza.
Ananitusi juu ya nini?
Okay, hiyo imeisha.
Sikiza, hiyo imeisha. Nataka usikize venye Brenda anakuambia.
Pole.
Depression is even involved in this. Tusiendelee kuongea mambo mengi.
Simu nipee pesa yangu nikisikiza, nikimaliza kusikiza niende.
Haya, sawa. Brenda, kuna kitu nataka kukuambia. Sasa nimekuita hapa.
Sasa atoe leso, sasa amevaa nini?
We?
Huyu hata tutaweza.
Sasa tutaweza ataniambia amevaa aje hivi kama mtu amefungwa ni kama ameenda wamemrescue kwa msituni.
Haya, sikiza kenye nakuambia kwanza.
Gody, utasikiza kitu nataka kuambia ama utasikiza? So, mimi nilikuwa nataka ku apologize cha kuongelea mimba. Mimba ni ya Vini, ndio huyu Vini alikuja, sijui alijitokeza tu. Lakini mimba ni yake. So nilikuwa nataka ku apologize.
Okay, kama vile ambavyo amesema, najua hatujawahi onana mimi na wewe. Na currently nilisikia jana the other day venye alikuwa na mgogoro ulikuwa baina yako na huyu hapa. Unaona? Sasa watu hufanya makosa. Na from the current situation yenye ilitokea last time, tuliongea baadaye tukaelewana. Nikasema acha nitakuja next time wakati haya maneno yatakuwa yamewekwa wazi. Sasa ndo mama akaniita. Mama ameniita nikajitokeza ndo nikuje nijue ni nini ambacho kinafaa kufanyika. Kwa hivyo nimekuja pia mimi ku apologize kwa kukuwekelea kile ambacho kilitoka hakikuwa kikue chako. Kwa hivyo we are really sorry for what happened. Tuna apologize. Hatutaki tena hii ijirudie kwa mara ya pili. Kwa hivyo kama kuna vile ulisikiza ama uliambiwa kitu tofauti, isikuwe hivyo tena. Naomba tu ushushe ghadhabu yako, ushushe huo moyo wako, usikue hey, ilikuwa hivi, useme kila mtu hukosea. Kama mimi hunijui, but kupitia kwa hili ambalo limejitokeza ndo maana mimi nikakuja.
Nilikuwa nataka ku apologize kama ni mimi niliharibu familia yako, although na doubt ni mimi, lakini na apologize. I'm sorry for that.
So unamaanisha ulilala na Brenda mimba ni yako?
Yes, mimba ni yangu. So ndo maana nimekuja ku apologize.
Wewe mimba ni yako. Juu tutaki issues. So ulisema mimba sio yako? Ama ni hesabu gani tena unapiga?
So kumaanisha kenye nilipelekwa polisi ni kubandikiwa
Si ndio kwa maana tunasema pole.
Tumekuita hapa kusema pole.
So kumaanisha mtoto wako nao ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu. Huyo ni mtoto wangu kabisa, kwa sababu unaona after mmefanya DNA venye nimekuja nikapata,
Na hiyo muda wote umekuwa wapi nikitesekea huku juu ya hii mimba?
sikukuwa around, ndio maana sikujua haswa kwa upande wako ni nini ambacho nakipitia.
We are sorry.
Kwa hivyo naomba upokee msamaha wetu.
Personally, I'm sorry.
Hii haitajitokeza tena wakati mwingine on behalf of yeye na mimi.
Mama Brenda.
Yeah.
Sawa. Imeeleweka.
Hebu kaa chini tuongee.
Muniache niende.
Sitaki afanye kitu yote, wacha akae chini. Kaa tu chini tuongee.
Si mmeshaniambia ukweli.
Tunataka kuorganize venye utapata pesa yako.
Mmeniambia kwa uzuri. Si mmeniambia kwa uzuri.
Yaani nijue
Mmeniambia kwa uzuri.
Hebu Godi kaa chini.
Yaani hiyo muda yote Hadi ujamaa hiyo muda wote, imagine hiyo muda wote ujamaa anafanya mimi nikitesekea huku.
Pesa utapewa, kaa chini.
Godi sa ni nini?
Mama, nakumbuka ile wakati
Godi sa ni nini?
hiyo muda wote nataka kufunga na baba Brenda ananyang'anya simu ya huyu jamaa.
Godi achana na mtoto wenyewe bana.
Achana na yeye. Achana na yeye.
Godi.
Mama alikuwa wapi hiyo muda wote nikitesekea huku mama?
Sasa ni mimi nilikutesa.
Mbona anakuja leo na mimi nimeteseka muda wote mama wallahi.
Chini tulia. Hebu tulia. Tulia. Hebu tulia.
Apologize gani hiyo?
Godi umeambiwa pole.
Hebu mshikeni. Hebu tulia.
Tulia.
Godi tulia. Tulia Godi. Tulia. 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 Tulia Godi. Hebu tulia. Hii ni hasira inafanya kazi.
Hiyo muda wote mama mnafuna kufungwa na baba Brenda bure.
Waende,
Naitisha 70,000 ya kutoka polisi.
Utapatiwa.
Mwache aende mahali anataka.
Tulia.
Hii kazi gani hii?
Mama Brenda.
Yeah.
Tuliza hii ngori. Tuliza hii ngori.
Sasa huyu mimi nitamwambia nini? Godi.
Atulie tu.
Godi. Godi ni nini? Godi, lia kulia ni sawa. Achilia mtoto wenyewe miguu Godi.
Atapigana.
Godi usipigane. Sawa. Usipigane Godi.
Hebu tulia.
Godi usipigane.
Tulia bro.
Godi usipigane.
Tulia. Usipigane Godi.
Godi usipigane. Godi usipigane.
Tulia Godi.
Godi simama.
Tulia Godi. Wacha alale. Sasa huku tutarudi kuja tena. Tutarudi kuja tena.
Sitaki wageni tena huku. Hapa sitaki wageni tena.
Imagine mom.
Hebu tulia Godi.
Hiyo muda wote mom, imagine mom jamani.
I know, najua umesafa ukiwa hapa. Lakini Godi nataka uniambie tu siku moja hivi. Mimi nilikukosea wapi? Nimewahi kukukosea mimi?
Kuja Godi tuongee, kuja tuongee. Kuja.
Mom, imagine.
Godi simama.
Baba Brenda ndio alikuwa anataka kunipeleka.
Simama.
Alinipeleka polisi.
Simama.
Kuja. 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 Wacha tuongelee hapa nje. Kuja.
Godi nyamaza.
Atoka hapa mama, atoka hapa.
Atatoka.
Atoka hapa mama.
Atatoka.
Mwambie atoka hapa mama.
Mfungulie.
Mwambie atoka hapa. Hiyo muda wote nikiteseka alikuwa wapi mama?
Sawa.
Mwambie atoka hapa mama.
Brenda mfungulie.
Atoka hapa ndio niongee. Atoka hapa.
Shika funguo.
Hiyo muda wote mama nikiteseka alikuwa wapi? Yeye analala na Brenda nikapa.
Na hata usirudi hapa.
Atoka hapa ndio ameenda.
Ameenda, Ashaenda.
Ako wapi?
Ameenda.
Ashaenda. Ashaenda hata mlango.
Ashaenda.
Ashaenda.
Ako wapi mama?
Ashaenda.
Ngoja niangalie.
Ameenda.
Huyu jamaa amenitesa.
Godi. Godi wacha maneno. Godi hebu tulia. Sasa hii ni mambo gani serious?
Nilikuwa nimesema sitaki watu huku. Sasa unaona?
Mama Brenda utatuia radhi. Huku kwako kumeharibiwa lakini
Kumekuwa vurugu mingi sana huku.
hata si utatufungulia. Kuna kitu yote mnafaa kuongea naye.
Sasa huyu ataongelesheka.
Hatuwezi ongea kitu kingine. In fact, huku
Na huyu hata sijui. Sasa humtaki utamwachilia huyu aende wapi akikaa hivi? Huyu ataachiliwa aende wapi akikaa hivi?
Godi.
Ni ujue vile Godi atakaa na vile atalala. Kesho amkia akiwa fresh aende kwao.
He. Mungu wangu, he.
Nyinyi fanyeni hivi.
Godi. Wacha sisi tuishie basi.
Nyinyi tu endeni tafadhali. Nani tu?
Wacha sisi tuende. Tufungulie tu tuende ama Mama Brenda tufungulie tu. Kesho tukutane tukienda kwa shamba basi.
Hata msikuje hapo nitawakujia. Sasa huyu.
Jesse tuende. We, tufungulie tu.
Sasa huyu atafanya nitamtoa huku aje.
Mama Brenda.
Ita nani?
Niite nani?
Ita huyu rafiki yake anakuaga hapa Richard.
Ama niite jirani.
Siwezi fungua.
Unajua huyu Richard mwenye anakuaga best yake? Muitie tupangane vile anaweza toka kesho.
Niite saa hii akuje.
Acha.
Huyu mtu hawezi endelea hivi analia.
Lakini hatoki, anakaa huku mpaka hiyo kesho ifike.
We, unajua hata nimegongwa.
Godi hata sijui, lakini mimi hata sijui nitamsaidia aje.
We.
Not take it for granted. Love that